Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV tukikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam. Asubuhi ya leo tunakuletea uchambuzi wa vichwa vya habari za michezo katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV ili wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za michezo kupitia channel yetu ya Bugene TV. Tukianza na gazeti ya Mwanaspoti yenyewe na habari kubwa kabisa inasema Yanga yaanza kizungu, yatumia teknolojia ya kisasa kwa masaa, utambulisho wa nyota mpya Kiboko. Yanga yaanza kizungu, yatumia teknolojia ya kisasa kwa masaa, utambulisho wa nyota mpya Kiboko. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Robertinho kitanuka, ishu ya usajili wa Makusu ipo hivi. Soma gazeti ya Mwanaspoti uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Old Trafford kubomolewa, Ronaldo nje tuzo za FIFA. Hii ni habari pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mandonga aiteka Kenya. Hii ni habari katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Feitoto apiga sita na uzi mwekundu. Feitoto apiga sita na uzi mwekundu ni habari katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. EPL kesho, Spurs versus Arsenal saa 1:30 usiku. Ni habari hii katika gazeti hili la Mwanaspoti. Jipatie nakala gazeti hili la Mwanaspoti uweze kupata habari nyingi ndani yake. Habari Leo michezo lenyewe na habari kubwa kabisa, Simba Yanga kazi ipo FA. Simba Yanga kazi ipo FA ni habari kubwa hiyo ikisomeka hivyo katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Mtibwa yashindwa kutamba nyumbani. Mtibwa yashindwa kutamba nyumbani ni habari katika gazeti la Habari Leo michezo ikiwa inasomeka hivyo, Mtibwa yashindwa kutamba nyumbani. Geita Gold yaivaa Dodoma Jiji. Geita Gold yaivaa Dodoma Jiji ni habari katika gazeti la Habari Leo michezo ikiwa inasomeka hivyo, Geita Gold yaivaa Dodoma Jiji. Chege atangaza kuoa mwaka huu. Soma ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo michezo. Vijeba vya iponza Chad AFCON U17. Vijeba vya iponza Chad AFCON U17. Soma gazeti la Habari Leo michezo uweze kupata habari hizi kwa undani zaidi. Michezo Nipashe lenyewe kwa upande wake lina habari kubwa inayosema EF yairejesha Yanga darasani. EF yairejesha Yanga darasani. Jangwani yapania kulipiza kisasi. EF yairejesha Yanga darasani. Jangwani yapania kulipiza kisasi. Ni habari katika gazeti la Michezo Nipashe asubuhi ya leo. Messi Mbappe watajwa kuwania tuzo ya FIFA. Messi Mbappe watajwa kuwania tuzo ya FIFA. Hii ni habari pia katika gazeti la Michezo Nipashe asubuhi ya leo ikisomeka hivyo katika gazeti hili la Michezo Nipashe. Robertinho ataka ufundi burudani. Robertinho ataka ufundi burudani. Ni habari hiyo ikisomeka hivyo katika gazeti hili la Michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Jamvi la Habari Sports lenyewe lina habari kubwa ambayo inasema Simba yapoteza Dubai. Simba yapoteza Dubai, yachapwa 1-0 na Al Dhafra FC Mbrazili apagawa. Simba yapoteza Dubai, yachapwa 1-0 na Al Dhafra FC Mbrazili apagawa. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sports asubuhi ya leo. Kazadi safi Singida yashusha kifaa tena. Kazadi safi Singida yashusha kifaa tena. Ni habari katika gazeti la Jamvi la Habari Sports asubuhi hii ya leo. Simba, Yanga na Azam wawajua wapinzani wao ASFC. Simba, Yanga na Azam wawajua wapinzani wao ASFC. Ni habari hiyo ikisomeka hivyo katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. Mtibwa Sugar yatoa sare 1-1 na KMC Manungu. Mtibwa Sugar yatoa sare ya goli 1-1 na KMC Manungu. Ni habari katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. Baba Levo ayataja mapungufu yote ya Diamond. Soma gazeti hili la Jamvi la Habari Sports uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Jipatie nakala gazeti hili asubuhi ya leo ufaidike na habari nyingi za michezo zilizomo ndani yake. Uhuru wanawake na michezo. Uhuru wanawake michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa ikiwa imesindikizwa na picha ya kocha wa Simba Robertinho ikiwa ina maneno yanasomeka Robertinho akomalia mastriker. Robertinho akomalia mastriker ni habari kubwa katika gazeti la Uhuru wanawake michezo asubuhi ya leo. Rais Dr. Mwinyi anogesha taarabu maalum. Rais Dr. Mwinyi anogesha taarabu maalum ni habari hiyo katika gazeti la Uhuru wanawake michezo. Yanga yaanza tizi bila mastaa 7.
Yanga yaanza tizi bila mastaa 7. Ni habari inayosomeka hivyo katika gazeti la Uhuru Wanawake Michezo. Yanga yaanza tizi bila mastaa 7. Ni habari hiyo ikisomeka hivyo katika gazeti hili la Uhuru Wanawake Michezo. Gil atundika daluga. Gil atundika daluga. Gil atundika daluga ni habari nyingine katika gazeti la Uhuru Wanawake Michezo. Jipatie nakala hii ya gazeti la Uhuru Wanawake Michezo uweze kusoma habari nyingi zilizomo ndani yake. Mwanahabari Michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema Mlandege mabingwa wapya kombe la Mapinduzi. Mlandege mabingwa wapya kombe la Mapinduzi wailalua Singida Stars goli 2-1. Mlandege mabingwa wapya kombe la Mapinduzi wailalua Singida Big Stars goli 2-1. Musonda atambulishwa rasmi viunga vya Jangwani. Musonda atambulishwa rasmi viunga vya Jangwani. Ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Simba yalala 1-0 kwa Al Dhafra Dubai. Simba yalala 1-0 kwa Al Dhafra Dubai. Ni habari katika gazeti la Mwanahabari Michezo asubuhi ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hii uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo ndani yake. Zanzibar Leo Michezo lenyewe kwa upande wake lina habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi mkewe wakonga moyo usiku wa Mapinduzi. Dr. Mwinyi mkewe wakonga moyo usiku wa Mapinduzi. Ni habari katika gazeti ya Zanzibar Leo Michezo asubuhi ya leo ikiwa inasomeka hivyo: Dr. Mwinyi mkewe wakonga moyo usiku wa Mapinduzi. Zingatieni viwango vya michezo sio vikombe. Mama Miriam amesema hayo. Zingatieni viwango vya michezo sio vikombe. Mama Miriam katika gazeti hili la michezo habari ya Zanzibar Leo Michezo habari hiyo kusomeka hivyo. Kundemba ya sajili 6 wapya dirisha dogo. Kundemba ya sajili 6 wapya dirisha dogo. Ni habari hiyo katika gazeti ya Zanzibar Leo Michezo. DC Hamida ahidi kuimarisha mashindano ya Ngarawa. DC Hamida ahidi kuimarishwa mashindano ya Ngarawa. DC Hamida ahidi kuimarishwa mashindano ya Ngarawa. Ni habari hiyo kutoka katika gazeti ya Zanzibar Leo Michezo. Jipatie nakala gazeti hii uweze kusoma habari nyingi zilizomo ndani yake katika gazeti la Zanzibar Leo Michezo. Haya ni magazeti tuliofanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo. Ikiwa imesheheni habari kemkem za michezo, ni vema ukajipatia magazeti haya ili uwe wa kwanza kuweza kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya magazeti haya. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kufaidika na habari nyingi za michezo zinazotufikia katika channel yetu kila wakati, kila saa. Tukutakie siku njema ya tarehe 14 mwezi wa kwanza 2023. Endelea kufuatilia Bugene TV ili uendelee kufaidika na habari nyingi za michezo kutoka katika kituo chetu. Endelea kulike na kusubscribe Bugene TV kwa habari nyingi za michezo kila wakati, kila saa. Tukutakie siku njema na weekend njema.